Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi ni Babu Wale, na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Juma Mgunda amesaini mkataba mwaka mmoja Simba, na klabu hiyo iko kwenye mchakato wa kuajiri makocha watatu kwa mpigo. Makocha hao ni wa viungo, makipa na bosi wa Mgunda, ambaye taarifa za ndani klabu hiyo imeeleza kwamba majukumu yake yatabadilika mara baada ya ujio wa kocha mkuu. Mbali na Mgunda, pia klabu hiyo imempa Mohamed Muharami Shilton mkataba wa muda mfupi kwa kuwa kocha wa makipa wakati mchakato kupata kocha wa nafasi hiyo ukiendelea. Ofisa habari wa Simba Ahmed Ali amesema kwamba mchakato kupata kocha mkuu unakwenda sanjari na kupata kocha wa makipa na kocha wa viungo. Nikimnukuu Ahmed Ali ni kwamba bado mchakato mbichi kabisa, kama nilivyosema, wanaotuma maombi ni wengi, ni wa nchi za Ulaya. Afrika bado hakuna aliyeomba. Klabu ipo katika hatua za awali ya kupitia CV za waliokwisha tuma maombi, alisema Ahmed Ali. Kuhusu Mgunda na Shilton kupewa mkataba, Ahmed amesema kwamba tayari makocha hao wana mikataba, lakini watabaki kuwa makocha wa muda kwenye nafasi zao za sasa hadi pale ambapo mchakato wa kupata makocha wapya utakapokamilika. Nikimnukuu Ahmed anasema wote wawili wanakaimu nafasi hizo ni makocha wa muda, wakati mchakato wa kupata makocha ukiendelea, watakapopatikana basi klabu itajua nini cha kufanya kwao, alisema Ahmed. Mgunda ambaye ameiongoza Simba katika mechi tatu za mashindano na kushinda zote, huku Simba ikicheza bila kuruhusu bao na kufunga matano kwenye mechi hizo, ameonekana kukubaliwa kwa baadhi ya mashabiki wa timu hiyo, ambayo baadhi wanatamani apewe mkataba wa jumla. Anaruhusiwa kuomba, ndiyo sababu mchakato unafanyika. Akiomba na viongozi wakaridhia, wakampitisha, basi atakuwa kocha mkuu, lakini kwa sasa anakaimu nafasi hiyo hadi pale atakapopatikana kocha mkuu, alisema Ahmed Ali. Mgunda, nyota zamani wa timu ya taifa, juzi alienda nyumbani kwake Tanga kwa mapumziko mafupi kabla ya kurejea kuendelea kukinoa kikosi hiko kwa ajili ya mechi zijazo. Mgunda ataendelea kuhudumu Simba kama kocha mkuu kwenye mechi mbili zijazo za mtoano za ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Agosto ya Angola kabla ya klabu hiyo kupata kocha mkuu. Nipe maoni yako kwa mechi ambazo tayari amehudumu Mgunda kwenye timu ya Simba au kwenye kikosi cha Simba mpaka sasa. Unaonaje performance yake? Achia maoni hapo chini, lakini pia subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kwenye Instagram kama @jrmtitatv. Na pia nataka nikupe habari njema ni kwamba sasa hivi kama unahitaji vifaa vya ujenzi basi watafute Dorcas Company Limited. Wanapatikana Dodoma mjini Kisasa, mkabala na geti la shule ya msingi Kisasa, na pia wanapatikana Jamhuri pale. Wana vifaa vyote vya ujenzi kama tiles, gypsum board, gypsum plaster, PVC board, mikanda ya PVC, vifaa vya decoration, lakini pia hata vifaa vya umeme vinapatikana Dorcas Company Limited. Kwa muonekano mzuri wa nyumba yako au ofisi yako, basi leo wachague Dorcas Company Limited.